Tathmini hiyo imebainika kwenye ziara mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Omar Hamisi Osman, wakati akikagua zoezi la ukodishwaji wa mashamba ya karafuu ya serikali katika bonde la Nteng'ombe, shehia Mtambwe Kusini, wilaya ya Wete. Akizungumza na wananchi hao wakati wa mnada wa ukodishwaji, Mheshimiwa Omar amewataka watendaji walioteuliwa kusimamia zoezi hilo kuwa waadilifu na kuhakikisha hawafanyi upendeleo katika kazi hiyo.
Lakini ninachokuombeni ni vyema tufuate utaratibu, tufuate maagizo ya serikali, tufuate sheria inavyosema, tuyakodishe mashamba ya serikali kama ilivyotamkwa. Kusiwe na upendeleo, kusiwe na kuoneana. Yule ambaye haridhiki basi aje kwetu, alafu tufuatilie tuone namna gani tutatatua tatizo lake. Maana kuna watu wengine wanakuja, shamba langu lile. Sawa, kama shamba lako njoo tukae, utupe ushahidi, tukubali kama shamba hili lako. Sio useme shamba langu kumbe shamba la eka.
Akitoa taarifa ukodishwaji wa mashamba hayo, kaimu afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Isa Nasor, amesema tayari mashamba 274 yameshakodishwa kwa wananchi. Msimamizi wa zoezi hilo, Hamadi Omar, amesema changamoto kubwa inayowakumba ni kwa wenyeji wa mashamba kutoonesha mipaka halisi ya mashamba hayo.
Katika hali hiyo tumekumbana na changamoto mbili kubwa. Moja ikiwa ni ile ya watu kutokuonyesha mipaka kulingana na hali ya shamba ilivyo, ambayo imetupelekea ama kurudia mnada au kukodisha shamba moja sehemu mbili tofauti.
Ali Haji Mwadini, ZBC.